Maji mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kwake Rais William Samoei Ruto, mambo yanazidi kuwa magumu tena zaidi. Nataka nikuoneshe kwenye hii video vile William Samoei Ruto amepokelewa kanisani siku hii ya leo, mtazamaji wangu, lakini pia vile amezungumza, na nimekuambia kwamba William Samoei Ruto huenda akawa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake. Nilikwambia kwamba kwa historia ya Kenya hakuna president ambaye amewahi kuwa president kwa chini ya miaka 10, lakini President William Samoei Ruto kwa mara ya kwanza anaweza kuwa rais wa kwanza Kenya kuwa rais kwa awamu moja peke yake, mtazamaji wangu, na nitakwambia ni kwa nini nasema hivi, kwa sababu
I know today you will tell us about one term, two term. Even as you say that, tell us what is going to happen to our children who are in crisis in schools. Even as you say that, tell us about the health crisis that we are faced as a country. I talk with passion about education because it is what this Mzee stood for. Transfers of teachers. Last week in Kisumu Central, primary school head teachers were transferred left, right, center without a just cause. And do you know primary school teachers are paying money to go to good schools? Yes. Consult me behind the tent. One in Kisumu Central paid up to 1 million shillings to get a posting in a primary school, one of my sponsored schools. Siaya County has had principals transfers. If you look at them, they are not genuine. I am pleading with our members of parliament, stop nonsensical political sloganeering. Address the needs of the people. People are suffering. When fuel prices went up, we were told our fuel is higher because we are more developed than our neighbors. The last time I checked, fuel prices in USA is almost half what we are paying here. So USA is not developed as us. Friends, we forget very fast. There was a time when we were told that our mothers will no longer cook using firewood, that gas will reduce to 500 shillings. The last time I checked, it increased with over 500 shillings. Members of parliament, stop being a choir and a chorus. Do your job. You are supposed to oversight. When you have budgeted, make sure that that budget reaches where it's supposed to reach so that it serves the common man. You know, the main reason why our young men are running after you for handouts is because life is very difficult. Unfortunately, we love it because we want to keep them there so that we have people who can cheer us, we have people who can run after us all the time because they are depending on the 200 shillings you are throwing through the windows. You are reducing our people to dogs and beggars. Verse 8 of our text outlines the fate of those excluded from New Jerusalem. And he lists them as follows. He says that these are the people who are excluded from New Jerusalem. He describes them as the cowardly, unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and liars.
Mtazamaji wangu, watu wengi wamekuwa wakizungumza.
The prescription comes.
So mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa mabaya sana zaidi kwake President William Samoei Ruto, na nafikiri advisors wake hata NIS wanamwambia kwamba ground sio kuzuri hata kidogo, kwa sababu kama ikifika mahali ambapo Wakenya hata wanamkombea President William Samoei Ruto na Sifuna, wanasema kwamba afadhali Sifuna mara 1000, afadhali kina Matiang'i mara 100, afadhali Kalonzo mara 100. Sio rahisi kwa William Samoei Ruto kwa sababu amepoteza support kubwa sana, haswa vijana ambao walikuwa wanamunga mkono sana katika uchaguzi wa 2022, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba mambo mengi ambayo alikuwa anazungumza wakati wa kampeni atakuja kuyatimiza, ambapo kufikia sasa haijatimizwa ni mengi, na hasa ukizingatia kwamba, mtazamaji wangu, mwaka ambayo umebaki ni mwaka wa kutafuta kura, na viongozi sana sana huwa wanatafuta kura hii mwaka ambayo imebaki ama hii muda ambayo imebaki kuliko kufanya kazi. So sidhani kama itakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, kuweza kuconvince Wakenya hii miaka ambayo imebaki kwamba ako sawa na kwamba wampigie kura tena, kwa sababu ukiangalia vizuri mambo mengi haswa upande wa vijana, tulikuwa tumeambiwa kwamba kutakuwa na wifi karibia kila town, kwamba utakuwa unaingia katika mambo ya mitandao, unatafuta kazi huko, kwa sababu walikuwa wanatuambia kwamba vijana wengi watapata kazi ya online na watakuwa wanatumia free wifi, na hiyo ni jambo ambalo lilikuwa imefurahisha watu wengi sana. Yaani nikianza kueleza ile mambo ambayo President William Ruto alikuwa ameahidi ni mengi sana ambayo hatuwezi tukamaliza. In fact hata Wakenya wako na mambo mengi sana ambayo walikuwa wameahidiwa na William Samoei Ruto, na wakafika mahali wakaona kwamba huyu president kama atatimiza hizi mambo ambazo anazisema, basi atakuwa rais wa kwanza Kenya, mtazamaji wangu, kuwa rais mzuri kabisa ambaye hajawahi kuonekana. Hata Kibaki atakuwa hakuna kitu, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba wanataka kuichukulia Kenya mahali ambapo Kibaki aliachia na waipeleke mbele, sio wairudishe nyuma, waipeleke zaidi ya mahali ambapo Kibaki aliachia. Na kama wewe ni Mkenya ambao umekaa kidogo, uko na umri kidogo, unakumbuka na unajua mahali ambapo Kibaki aliachia Kenya sio karibu, ni mbali sana. So mtu mwingine akijitokeza na kusema kwamba anataka kuachia Kenya hapo mahali ambapo Kibaki aliachia, nafikiri hiyo si jambo la kuchezea. Hiyo ni jambo ambalo liko serious kabisa, na nafikiri kwamba huyo mtu ni wa kuchukulia serious kabisa, kwa sababu sio jambo la kawaida, mtazamaji wangu, kusema kwamba unaiachia Kenya, unaichukulia Kenya mahali ambapo Kibaki aliachia, kwa sababu Kibaki alifanya kazi ngumu mingi sana. So ukisema kwamba utafanya kazi zaidi ya Kibaki, basi inamaanisha kwamba wewe utakuwa namba moja na wewe utakuwa mzuri sana, na Wakenya wanapenda hiyo sana. So sijui una maoni gani? Ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.